Utalelewa na nani? Au kama sio mimi wangu mwanjani, basi na wewe basi kipenzi mami tulia, usije ukadanganywa na wale wapita njia. We mwaya, mimi nasikia vibaya tu, kwanza nikikuona. Poa.
Unaitwa nani?
Amili.
Amil. Changamka basi, wewe msanii, alafu uko hivyo unaongea polepole vipi?
Naitwa Amili Ramadhani,
Amil nani? Ramadhani. Amil, wewe una umri gani?
miaka 13.
Miaka 13. Unasoma?
Ndio.
Unasoma wapi?
Amani
Amani. Unasoma darasa la ngapi?
la tatu.
Yaani wewe muonekano wako mimi nimekuona, ila nilivyoona muonekano wako ni kiasi kwamba una kitu fulani hivi. Wewe ni nani?
Mimi ni mwimba singeli.
Kuimba singeli. Umeanza lini kuimba singeli na ilikuwaje ukapenda kuimba singeli?
Nilipenda singeli tangu siku ya kwanza nazaliwa. Nilipenda singeli. Lakini ndo ule uwezo wa kutoka sina. Umeona? Ule uwezo wa kutoka sina ndo maana ikawa yani najikuta yani mnyonge yani. Nikajikuta kuna kipindi nakata tamaa. Lakini nikasema sikati tamaa, ipo siku nitapata muongozi na ataniongoza. Ndio mpaka sasa hivi naimba.
Ulianza lini kujitambua kwamba wewe ni mwimbaji?
Nilianza kujitambua kiasi, ila ndio hivyo nikawa naimba kwenye vigodoro watu wananidharau, dogo hajui, dogo hajui sijui nini. Wakati na umri unazidi kwenda, yani miaka inazidi kwenda, ndio ikawa ninavyozidi kwenda kwa vigodoro kushika mic ile naimba, ndio ikawa ni najikuta ni yani inakuwa ni najikuta mzoefu, afu najikuta kila siku kipaji ndio kinazidi kuwa na wale wanaokuja kwa vigodoro ndio wanazidi kunikubali.
Mzoefu.
Nikawa napata jina Dogo Bedu, Dogo Bedu, nikapata mpaka jina Dogo Bedu.
Dogo?
Utaitwa Dogo Bedu.
Dogo Bedu.
Dogo Bedu. Dogo Bedu, Dogo Bedu, ndo hivyo hivyo nikazoeka kwenye mavigodoro mpaka mtaani wakanijua. Ila wazazi wangu, sababu wazazi wangu yani wamezeeka,
Wazazi wako ni wazee?
yani ni wazee mababu zangu, ila sio ule mamangu ni kijana kijana, ila huku kuna mambo fulani hivi ya mtu ukimuona anacho, kuna mtindo fulani wa kupunguzana, yani unakuta mtu wanarugana rugana, yani hata mambo yasiyoeleweka. Sasa nikacheki, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili hapo najitambua najua kuimba. Mama akashikwa na kichomi, kuna mdee fulani kichomi. Chomo na kichomi hicho akaumwa akaumwa mpaka sasa hivi ana miaka kaa 8 anaumwa. Kuhusu mzee pia tangu nimezaliwa sijabahatika kumuona. Kwa hiyo nilibakishwa na mama, ila ndugu zake nawajua.
Ndugu wa baba.
Ila sijabahatika kuwaona.
Kwa
Nawajua ila mzee mwenyewe sijabahatika kumuona.
Okay. Pole sana. Kwa hiyo mama, unahisi kwa nini mama walimfanyia vile wakamroga? Kwa nini?
Mamangu alikuwa anakuja vibaya kimaisha. Alikuwa anakuja vibaya kimaisha yani.
Kwamba anakuwa anafanikiwa.
Yani alikuwa anafanikiwa kimaisha.
Okay.
Na azidi kufanikiwa ikabidi ikawa yani wakamroga yani. Maana alikuwa anafanya kazi hapo juu kwenye hapo hapo klabu kwenu hapo kuna kiwanda fulani cha maziwa pale. Ndio alipokuwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo wakabidi wamroge yani. Ndo ikawa kama hivyo yani.
Oh. Pole sana. Kwa babako uliacha kumuona babako ukiwa na umri gani? Siku nyingi.
Yaani tuseme tangu nimezaliwa ile najua kuita mama.
Kwa hiyo babako alikutelekeza in short.
Yaani aliondoka yeye.
Kwa hiyo umelelewa na nani?
Mimi nimelelewa na babu na mama na bibi.
Ndio unapokaa sasa hivi kwa babu na bibi. Na mama yako yuko wapi?
Mama yangu anaishi pale kwenye nyumba ile pale. Nyumba ile pale ndo anaishi.
Hali yake iko vipi?
Sasa hivi kidogo ila bado hazijarudi akili yani fulani.
Kwa hiyo amemroga, amekuwa kama
Yaani kama ni chizi fulani.
ndoto yako ni nini sasa katika kuimba mziki?
Ndoto yangu yani mimi nataka ndoto yangu nije kuwa msanii mkubwa kama wasanii wengine. Japokuwa ndo hivyo yani nao wanataka kufika. Wanaimba ila nao hawajafika wanapotaka. Lakini nami nataka kuwa msanii mkubwa Niweze kujiendeleza, yani niwe msanii mkubwa, nijiendeleze kimaisha na niendeleze wazazi wangu na muziki wangu ni ukuze, yani ujulikane kila sehemu.
Ni msanii gani wa singeli ambaye wewe unampenda?
Mimi napenda wasanii wote.
Hayupo mmoja ambaye anakuvutia?
Mimi msanii ananivutia sana Meja Kunta na Kidene, ndo hao.
Unaweza ukatuimbia wimbo mmoja kati ya hao wasanii wako ambao unawapenda?
Ndio. Maisha furaha nikiwa na wewe, dunia inadaa nitajua mwenyewe, nami na moyo na waniuma, kwanza penzi kipolo ni nyama choma, labda kapata mwingine ndo nazingua, nilivyokuwa na wewe mapenzi anajua, basi alo.
Msanii, yani unajua kuimba. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Kwanza nikupe pole kwa kupotelewa na baba yako mpaka leo hujui alipo, lakini pia nikupe pole kwa mama yako kuugua hivyo. Ni kitu gani ambacho sasa unaweza ukaongea na watu, labda kama unahitaji wakusaidie, labda msanii yoyote akikuona hapa, labda kwa swala la mama yako na vitu kama hivyo?
Ani mimi naomba ni kwanza nitoke mimi. Swala la mama nitajua mbeleni. Ila naomba kwanza nitoke mimi yani. Na naomba atokee mtu tu anisaidie yani. Na nitoke kwanza mimi, afu ndo mimi sasa nitapokuwa najitambua na kuwa ni msanii mkubwa au nakuwa napata vila vidogo vidogo, ndio itakuwa nitajua mimi mama yangu nitamfanyia nini. Ndio.
Haujawahi kupata show yoyote?
Hamna.
Pole sana isee. Nani jina lako la usanii?
Dogo Bedu.
Dogo?
Bedu.
Dogo Bedu. Basi hongera. Umeona wasanii wengi wamekuja hapa kwenye utalii, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana.
Kama unajiona wewe yani.
Yani.
Da, hongera sana. Unakuja utakuwa kina Dogo Janja walianza kama wewe.
Sawa.
Utakuwa hivyo. Haya basi mimi nikushukuru kwa muda wako. Haya.
Mapenzi furaha, nikiwa shujaa, nitakuwa na wewe Mungu akinipa. Najua nimekukosea mama, unisamee wangu bebi sana mchumba. Najua tulipotoka mbali we unajua, japokuwa tulikula ugali na miwa, japokuwa na wewe mimi nakupenda, usije ukaniacha ninakwenda. Washenzi wanajua wangu na biti achana, waombea wapambe wapenda kiki. Alo, mimi nasikia vibaya tu we nikiwa na kama ziki na moyo na mifula, nikiwa na wewe mamu wangu shujaa. Dunia ina mengi mwenyewe unajua, kama ya moto bendi siku hizo nazingua. Ukipata kazi na wakumbuke wezio, usije ukafanya kama uko kwenye kilio. Mitoma na nalia na mwenyewe. Kama nikipata kazi tamshukuru Mungu, najua wambea watapiga majungu. Mimi na wewe kama ndege mtundu, tukiwa mbali chumbani kwenye mfungu. We mwaya napiga soka kama La Liga, nami na moyo na sio mpila. Ukinipa mahindi na kama taila, nitakuwa msukule wako ukija nipenda. Achana na washenzi mama tena hata wasije wakaenda.
Tusipoweka mazungumzo ya kuelewana, maendeleo kwenye hiki kijiji hakitapatikana.
Kilimo maisha yetu. Maisha yetu. Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo.
Hayo ni makosa kisheria.
Kama unajua ni makosa kisheria, sasa wao wana sheria gani?
Baba, mbona mama yuko kipofu?
Labda tu niwaambie kwamba hapa kijijini hakuna mtu mwenye haki zaidi ya mwenzie.
Baba, panga hilo.
Kumbe ng'ombe zinakuchanganya akili ng'ombe.
Na kwenda kuzika mtoto wa bibi. Hela uchungu kweli.
Ajana sio nianzie wapi au jamaa?
Jamani, jamani, jamani.
Wezi, wezi, wezi.
Naomba usiniguse.
Tulime sisi, wapewe wao. Haki ya kwetu iwe ya kwao.
Mazao gani labda kwa mfano yaliyoliwa mpaka unajifanya unajua kuongea sana mbele ya umati wa watu? Yaani imepigwa panga.
Ndabamara, ndabamara, ndabamara.
Kamanda!
Swahili Flix pekee. Sia Bonga.